Fredi, nami na kila sababu za kumshukuru Mungu.
Tuambie mbili.
Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu wa 12, kwa kweli kumekuwa na utofauti. Mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka kumekuwa tofauti. Kuna changamoto ambazo ziliinuka kuanzia mwezi wa 11. Kwa kweli mahali ambayo
Walitaka usimalize mwaka.
Kuna hali ilinitokea, nafikiri hiyo imetokana na ilikuwa ni mwezi wa sita nafikiri. Unajua ukiwa huko mitaani kuna namna unavyokuwa unaishi kule, nafikiri hata marafiki ambao tunakuwa tunaishi nao, kwa sisi vijana ambao tumeokoka, na mwingine na wao wanatumiwa na shetani ili kuturudisha nyuma. Nafikiri ilitumika hivyo, maana mimi ilifikia hatua nilikuwa nakuja humu kanisani mpaka nilikuwa nazichukia ibada. Yaani nilikuwa naona hata ile mzee anapokuwepo hapa hiyo miezi kuanzia mwezi wa 5 kuja huku mpaka mwezi wa 8, yaani nilikuwa naona akimaliza, ila wengine naona kabisa wamepata vile, lakini mimi naona yaani nachelewa hata kutoka ibadani mpaka nakuwa natamani nitoroke. Naona ilifikia hatua mpaka nilikuwa nawaza kwamba mimi kuokoka nafikiri labda kuanzia mwaka kesho. Hilo nilitamka kabisa kwamba ndio nitaanza kumtumikia Mungu mwaka kesho. Lakini kabla haijafika mwaka kesho, kuamkia mwezi wa 11 ndio nikakutana sasa na ile sasa, sijui ilifanyikaje. Nafikiri nilishindwa namna ya kuelewa ilivyotokea, ila nilikuja nikafikiria nikakumbuka, kwa kuwa Mungu alisema anajua moyo wetu, anajua mawazo yetu tunayoyawaza. Nafikiri ni zile hali ambazo nilikuwa nazifikiria mimi moyoni mwangu. Maana ilifikia hatua nikawa nakuja tu kanisani nimo kama nimo, ila rohoni kabisa Mungu nilikuwa sijampokea vizuri. Ila namshukuru Mungu kwa ule mtama niliopigwa, kwa kweli mpaka hivi sasa hivi
Ni kunyooka kabisa.
kuna hatua ambazo vile vile mtumishi wa Mungu kwa maombi yake namshukuru.
Amina.
Kuna hatua ambazo nimezipiga, namshukuru Mungu. Mungu aendelee kumsaidia.
Amen. Nenda ukahubiri Injili.
Walitaka wakunyonge kabla hujafika hapa, lakini haiwezekani. Giza usikae kabisa kwenye miili ya wanangu. Ni upako wa nani hapa anazungumzia five folds of the ministry. Tano. Tano. Hapa hakuna shetani anakaa. Mara tano tu hii. Hakuna shetani anakaa. Nikienda mara sita ni kufa wanakufa. Hii ni mara tano. Wewe huko unajiunganisha. Nimekwambia hii wiki ni ya kung'oa ningi na ni tarehe 3 iko announced. Na ninapozungumza ni mbingu zimezungumza. Nasema tena, hawajawahi kushuhudia. Ni kupigwa wanapigwa wachawi. Ni kupigwa wa pigwa, hakuna kuinuka tena giza. Pigwa, pigwa wachawi. Haya, mwachieni kijana huyu, imekwisha.